Nahitaji niwe nasafisha kila siku, kila wiki na kila mwezi.
Mm.
Kila wiki, kila siku. Ndio maana nimeanza namba 2 tumeongelea product sahihi kulingana na ngozi yako. Product si unazo ambazo sasa utajifanyia cleanser, cleansing asubuhi na jioni.
Mm.
Wewe mwenyewe sasa hapo spa wapo sasa hapo.
Mm.
Umeona? Then Jumamosi na Jumapili ni siku ambayo natakiwa nishike kioo niangalie, okay, ngozi yangu leo nimekuwa nyeusi sana. Ah, leo ngozi yangu ina madoa madoa. Ngozi yangu leo ina hizi pores zimeziba. Leo acha nifungue ngozi yangu. Umeelewa? Haimaanishi ni unapofanyiwa facial treatment kwamba you are good hata mwaka mzima. Hapana. You are not. Ile ni kwamba inasaidia deep cleansing. Umeona, ukienda kufanya facial inasaidia deep cleansing, ngozi ikawe na mvuto, ngozi grow, umeona eh? Lakini kile kitendo cha wewe kuwa unajifanyia sasa mara kwa mara, unaendelea asubuhi una check out. Umeona eh? Ile ndo ambayo inadumisha ngozi nzuri. Kwa sababu kupata ngozi nzuri ni rahisi sana, kuidumisha ni mtihani mami.
Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo ndo hivi vitu ambavyo nakuelezea. Kwa hiyo scrub ni lazima kwa wiki mara moja sio kama ni lazima, unaangalia when your skin is rough ndo unatumia scrub. Lakini ngozi kama ikiwa labda ina dark spot na nini ndo unatumia mask. Kwa hiyo ni lazima pia uwe na mask. Sasa mask zipo aina nyingi. Ngozi yako ni ukishika kioo kajiona ni kavu, unaweka maski ambazo zinarudisha unyevu unyevu kwenye ngozi. Lakini ukiona ngozi yangu leo ina mafuta mengi, ndo unaweka zile maski zile za kubandika na kubandua kama unazijua. Kuna nyingine ni nyeusi. Unaona kama hii ni nyeupe, kuna zingine huwa ni nyeusi, kama.
Mm. Mm.